Mimi pia nashangaa nikiona Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizunguka zunguka Kenya. Hata jana mimi naona juzi akiwa Sakutie huko na Samblai. Hadi akikuja kujifanya anapenda jamii ya Wamasai. Na ni juzi tu mwaka mmoja kabla hajatimuliwa katika ofisi, alikuwa anasema nyinyi Wamasai hamuna share. Alikuwa anatuambia hatuna share. Na sasa yeye anakuja kuvaa mashuka hadi anajifanya anatupenda sana. Kayieu ake nataka kuomba Wamasai waondoke kwa hiyo laini. Na mimi najua Mheshimiwa Rigathi Gachagua anajifanya saa hii kwa opposition, sababu yeye anangoja hii kesi ya kotini iishe ndiye akuje alete shida katika upinzani. Na mimi nataka kuambia yeye, hata yeye vile alikuwa ametuambia hatuna share, sababu unajua wengine wenu mlikuwa mmechagua ODM, vile alikuwa anatuambia hatuna share katika serikali, hata yeye hana share kwa kura ya Wamasai. Nashukuru pia Mheshimiwa William Ruto na marehemu Mheshimiwa Raila Odinga kwa kuunganisha Kenya mzima. Iko saa hii kitu tunaita broad-based government. Serikali yote upinzani, vile mmesikia chairman na budget amesema, Wajaluo wote, Waluhya wote, Wakisii, Wamaasai tuko ndani ya serikali. Maneno ya barabara, hii ni wakati wa kwanza sisi kuona mabarabara ya lami katika ndani ya Wamasai. Maneno ya housing, maneno ya TVET, maneno ya employment. Na mimi nataka kushukuru serikali ya William sababu katika employment juzi tu ndiye ametupatia ambassador ya kwenda Denmark. Wametupatia chairman ya Public Service Commission. Pia napenda kushukuru pia Mheshimiwa William Ruto sababu ya maji. Hii maji mnaona hapa ni sababu ya serikali yake. Na ndio mimi nataka kuomba Wamasai. Ndio nataka kuomba Wamasai, tafadhali sisi yote tuunge mkono two term kwa president wetu.